Naam, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nitakuwa sijakushukuru wewe ambaye umeamua kuungana na wanafamilia wa Talent Online TV na kuitazama Talent Sport moja kwa moja kutoka hapa kwetu, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru kwa kutazama video zetu. Basi hili ni moja kati ya jambo ambalo natoa shukrani kwako sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe na kutana notification, lakini pia nikuombe wewe ambaye bado huja subscribe, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Tunaambiwa Kaze aivamia ama avamia Yanga, apandisha nyota watano bora. Namna hiyo ni kwamba kocha Cedric Kaze ameanza kuiandaa Yanga mpya isiyonunua masaa wa nje baada ya kuvamia katika mazoezi ya timu ya vijana na kuchukua watano kuwajumuisha katika kikosi cha wakubwa kuungana na kina Mukoko Tonombe. Kaze aibuka kwenye mazoezi ama aliibuka kwenye mazoezi ya vijana wanaonolewa na kocha Said Maulidi SMG ambaye alikuwa winga hatari wa timu hiyo kisha kuvutiwa na baadhi ya vijana nchini ya miaka 20. Baada ya mchezo mazoezi hayo, Kaze alifanya mazungumzo na SMG kisha kuongea na vijana hao na hapo hapo kuwataka kuripoti katika timu yake ya wakubwa. Lakini Kaze amewataka vijana hao kufanya mazoezi na kikosi A na wale watakaoonyesha kubadilika kwa haraka ataendelea nao. Kocha SMG mbali na kukiri kushtushwa na ujio wa kocha huyo ambaye kutoa taarifa, amefunguka mazito juu ya mipango yake, mipango ya Kaze, na huku akisema ameanza kuandaa nyota watakaokuwa na uzalendo na uchungu wa kweli na timu hiyo yenye makao yake jijini Dar es Salaam. Lakini wachezaji ambao Kaze amewachukua ni pamoja na Saidi Mashoto, Nasri Ali, Mohamed Msenda, Omar Chibanda na Geoffrey Samuel ambao sasa wanafanya mazoezi katika kikosi chake kambini kwao Avi Town Kigamboni. Lakini alisema baada ya kufika mazoezini Kaze alitoa maneno mazito yanolenga kujitofautisha na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu bara, katika akitaka Yanga iandae wachezaji wao wenyewe na si wanaowafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, SMG ambaye pia alifanya kazi na makocha mbalimbali alisema alichofanya Kaze ni kujitofautisha na makocha wengine, huku akimtaja Mwinyi Zahera ambaye kidogo alikaribia kutaka kufanya alichofanya kocha huyo raia wa Burundi. Nukuu anasema, unajua kwanza hakutuambia kama nakuja, tulitukia tu kuna ugeni na alikuwa kocha mkuu. Ndani ya muda mchache aliokaa na timu Kaze ameonyesha maono makubwa na huwa anafanya kwa vitendo. Mfano hilo jambo la kuwachukua wachezaji wa kikosi B aliwahi kufanya Mwinyi Zahera, lakini alikuwa anaagiza, hakuwa anakuja mazoezini. Kitendo cha kuja mwenyewe mazoezini inasaidia kuongeza ushindani kwa wachezaji kujituma kwa bidii, wakijua siku moja na wao watacheza timu ya wakubwa. Hivyo naona ni kocha ambaye ana vitu vya tofauti kufanya timu yetu kuwa bora namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV, Talent Sport. Nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, na niseme pia.